Ya kwanza nianze kwa kuwashukuru sana wenzetu wa Abbott Funds kwa jambo kubwa hili ambalo wamekuja kutufanyia hapa. Imekuwa ni kilio cha muda mrefu, na kama mnavyofahamu Watanzania wengi hasa wanatoka njia hii ya Tanga, lakini pia wanatoka njia ya Morogoro. Kwa namna moja nyingine wamekuwa wanapata tabu sana, hasa pakitokea matatizo ya afya au hata ajali. Kwa mfano watu wa Tanga baada ya kupita Kabuku na watu wa huku upande wa Morogoro baada ya kuondoka Morogoro wanapata shida ya kiafya, hospitali za karibu zimekuwa mbali sana kwao. Kwa hiyo katika kipindi cha miaka mitano ambayo iliyopita, serikali ilielekeza kwamba halmashauri ya Chalinze sasa ikiwa pamoja na kujiandaa kupokea wilaya, lakini ijiandae kuwa sehemu ya senta itakayotoa huduma hii.
Kikwete, tunawashukuru sana watu wa Abbott kwa sababu leo tumetoka kukutana nao hapa muda mfupi uliopita, wanakwenda kutujengea emergency department ambao ni jengo la dharura, na kwa takwimu ambazo nilikuwa nimezipata, hao wamejenga Dodoma, wamejenga Tanga na Arusha na Mbeya. Kwa hiyo sisi katika district council level ndio tutakuwa wa kwanza hizi halmashauri za wilaya. Kwa hiyo tunashukuru sana watu wa Abbott. Nafikiri itaenda sasa kuwa ni unatoa ule mzizi wa fitna kwa matatizo ambayo tulikuwa tunayo hapa sisi Chalinze. Kama alivyokuwa amesema mbunge, wananchi wana shauku sana kwenye jengo, na mtaalamu alikuwa ametuhakikishia mpaka Disemba mwaka huu ili project itakuwa imekamilika.
Kwa sasa tupo katika mradi wa hospitali ya wilaya ambao tumeweza kujenga jengo la mama na mtoto Maternity Combined Unit CAM, ambapo itakuwa na jengo hili litakuwa na kitengo cha upasuaji ndani, itakuwa na kitengo cha wajawazito kulazwa kabla ya kujifungua, baada ya kujifungua, itakuwa na eneo la watoto njiti, watakuwa na mashine za kukaa na watoto njiti, itakuwa na wodi humu za upasuaji mama wajawazito, itakuwa na chumba cha upasuaji humu ndani. Lakini pia tunajenga jengo la wodi ya watoto kwa sababu tumeona kuwa kuna uhitaji mkubwa wa wodi ya watoto, kwa sababu wanalaza wengi sana ambao kwanza miaka 5 mpaka 12 ni wengi sana maeneo yetu. Kwa hiyo tumeamua kujenga wodi ya watoto. Pia tunajenga maabara kubwa ya kisasa, lakini pia tunajenga jengo la pharmacy kwa hela ambayo tumepata serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania shilingi milioni 1.